Kuimarisha uzalishaji na utoshelevu wa chakula nchini, pana haja ya wakulima kupewa mafunzo msimu huu wa upanzi unapobisha hodi. Wakizungumza baada ya kuwahusisha wakulima katika soko la Sikusi kwenye eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, washikadau wa kilimo wakiongozwa na Ripple Effect chini ya meneja Alfred Juma wanasema kuwa ushirikiano huo utahakikisha kwamba maslahi ya wakulima yanapewa kipaumbele. Eugene Wafula wa shirika la Solidaridad ambao yanajishughulisha na zao la mahindi anasema kuwa wakulima wengi hawana ufahamu wa pembejeo wanazofaa kutumia, hasa wakati dunia inapokabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
We are working together to make sure that the service providers, both government and private, have adequate skills and knowledge to be able to train farmers to improve the health of livestock and also manage them better so that production and productivity goes up. And when this happens, then people get more food, people get more income, and people are also able to meet their livelihoods.
Zoetis has an ongoing program called the Alpha Plus Project, the African Livestock and Production Healthcare Advancement, that aims at targeting the smallholder communities, the local people around, and it supports three main areas, that is the poultry, ruminant, and the aquaculture.
Tunasaidia wakulima kwa sababu tumekuwa na changamoto ya mambo ya climate change, ambapo tunasaidia wakulima kwenda njia ya conservation agriculture, na njia ambayo tunatumia ni minimum tillage, ambapo tunawasaidia wakulima ili kupata ile mashine ambayo inafanya ripping, ili asaidiwe kutengeneza udongo wake na ili anapopanda mahali pale mimea yake isikuwe na shida. Baada ya land preparation, tunamsaidia mkulima ili akuwe na kuaccess ama kupata ile mbegu safi na mbolea ambayo ni mzuri.
Kama vile rais wetu alisema, mbolea inangojea wakulima, si sasa wakulima wangojee mbolea. Namaanisha nini nikisema hivyo? Tuko na mbolea ya kutosha Bungoma. Hata nyinyi mkiwa waandishi wa habari, nafikiria hamjasikia kuanzia last year mwezi wa 8 hadi wakati huu hamjasikia wakulima wakilalamika kuhusu ukosefu wa mbolea.
Nimepata hiyo elimu ya kuweza kulisha mifugo wangu na pia kuwatunza.
Tumefurahia sana kwa maana mmeweza kutufanya kuwa Wanakenya mashuhuri sana.
Mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine.